Ni mmoja kati ya watangazaji wa kizazi cha sasa mahiri kabisa, wenye ladha, wabunifu, wepesi sana wa kufikiria na kuamua wanapokuwa wanatangaza. Baraka Hudson Mpenja kwa kweli kwa sasa hivi ni mtangazaji nyota sana. Nisizungumze mengi. Baraka, habari za asubuhi bwana.
Niko salama kabisa Mahmud.
Naam. Baraka, leo unakwenda kutangaza pambano la watani wa jadi kwa mara ya ngapi?
Leo kwa ligi kuu itakuwa ni mara ya nne, lakini pia kuna mchezo wa ngao ya jamii 2017. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya tano ndani ya karibia miaka mitatu sasa. Itakuwa ni mechi ya tano.
Ulipoambiwa unakwenda kutangaza mechi ya watani wa jadi kwa mara ya kwanza ulijisikiaje?
Kwanza nimekuwa nikifuatilia Sports AM hapa, nimeona Mzee Tido Mhando, ofisa mtendaji mkuu wa Azam Media Limited, mtangazaji mkubwa wa zamani, lakini pia nimemuona Charles Hilary, ni gwiji huyu. Na wakati ule nateuliwa kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Agosti 23, 2017, ilikuwa mechi ya ngao ya jamii Simba na Yanga ya kuanzia msimu kabisa. Sasa kiongozi wangu nakumbuka alikuwa Baruani Muuza wakati ule, na Charles Hilary pia alikuwepo na Patrick Kaemele. Kulikuwa na mjadala mzito kwa sababu kulikuwa na watangazaji wengi wakubwa ambao wapo mpaka sasa hivi ambao wamenifundisha kazi. Walikuwa wako wanafanya kazi nzuri kama ambavyo wanaendelea kufanya hivyo. Katikati ya watu wakubwa, kijana mdogo anambia kesho ama wiki ijayo utakuwa na mechi ya Simba na Yanga. Nilipata kitete kwa sababu ndo mechi nzito. Ukiwa tu nje kutazama tu kama shabiki labda wa kawaida wale mtaani wanavyokuwa na mchecheto mkubwa, hata sisi kwetu wakati mwingine nakupa tabu, nawaza hivi mamilioni ya Watanzania ambao watakuwa wananisikiliza peke yangu katika dakika 90 nitawafanyia nini? Ilikuwa ni wakati mgumu ambao nilikuwa silali kiukweli. Yaani usiku naweza nikaamka nikawaza itakuwaje, lakini namshukuru Mungu mwisho wa siku kazi ilifanyika, na baada ya pale mrejesho wa watu ndio ulinipa nguvu kubwa ambayo ikanijenga na kuendelea kufanya kazi ambayo naamini ni nzuri kwa mtazamo wa watu wengi.
Kwa sasa ni mzoefu kabisa.
Sasa hivi sio sana, lakini unajua hii mechi haizoeleki kabisa. Huwezi ukasema hii ni mechi nyepesi, haijawahi kuwa nyepesi kama ambavyo wachezaji na wenyewe hawaioni nyepesi, na sisi ni ngumu. Yaani kila wakati kuna mazingira tofauti. Wewe angalia kwa mfano sasa hivi pressure iliyopo, Yanga wamesajili, Simba wao wanaamini wana kikosi bora, wanavotambiana vile ndivyo wanavyoifanya mechi iwe na mvuto. Yaani kila mahali ukipita hakuna jambo lolote linajadiliwa sasa hivi zaidi ya Simba na Yanga. Inakuwaje mechi ya kuizoea? Haiwezekani. Ni mechi ambayo inahitaji umakini mkubwa kila siku.
Naam, kwa leo unawaambia nini mashabiki, wapenzi wa mpira, hususan mashabiki binafsi wa Baraka Hudson Mpenja kuelekea kwenye mechi ya leo?
Tumekuwa tukifanya kazi nzuri kwa wakati wote, na sio mimi tu, mtangazaji yeyote wa Azam TV ambaye anaweza akafanya mechi hii au mechi yote, naamini tunawafurahisha. Lakini kwa sababu leo imeniangukia mimi na imekuwa ni bahati pia, unaweza kusema hivyo, nitafanya kitu ambacho watafurahi. Imekuwa ni kawaida kufurahi kwa ajili yangu na mimi nafurahi kwa ajili yao. Kwa hiyo nimeandaa vitu kwa ajili ya mechi hii ambavyo vikisikika vitakuwa ni vizuri na watafurahi, wasiwe na wasiwasi.
Nisikuchoshe, nisikaushe sauti yako mapema Baraka Hudson Mpenja. Nakushukuru na nakutakia kazi njema.
Kweli, kweli.
Sauti ya Radi Swaiba. Kila la heri bwana. Naam.